Leo dunia imeamka na taharuki kubwa baada ya kile kinachodaiwa kuwa kiwanda muhimu cha teknolojia ya kijeshi nchini Israel kushambuliwa vikali. Milipuko mikubwa ikiripotiwa na majengo yakionekana kubomoka huko nchini Israel. Tukio hili linatajwa kuwa sehemu ya mashambulizi ya kulipiza kisasi kutoka Iran kufuatia mashambulizi ya hivi karibuni dhidi ya miundombinu yake, huku mvutano ukiendelea kuongezeka. Matumizi ya drones na makombora yanaonekana kuchukua nafasi kubwa katika mapigano hayo, yakizua hofu ya kuibuka kwa vita kubwa zaidi katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Na Israel wameonekana kulalamika kutokana na kiwanda hicho kutokuwa na uwezo tena wa kutengeneza silaha pamoja na drones. Je, huu ni mwanzo wa mgogoro mkubwa zaidi? Usiache kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inasomeka Dodoma TV.
מאוד מסוכן, אין בעיה, אבל עדיין יש הרס בפנים, יש גם נראה.
כן, אתה מבין? רואים.
יותר מה אתה רוצה?
חבר'ה, קדימה, חבר'ה, כל מי שאין לו מה להיות פה, בבקשה לצאת עד שתהיה בדיקה.
יאללה, בואו בבקשה תתנשקו במקום.
תקשיבו חבר'ה, זירה מאוד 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 מסוכנת.